Leo ikiwa ni Julai 11 mwaka 2020, karibu sana mtazamaji wa Huwa TV ambaye unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu hali ya juu sana kwenye News Drop Jumamosi safi kabisa. Mimi naitwa Steven Lutumo. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Pombe Magufuli amepigwa kura za ndio kwa 100% na wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho kupeperusha bendera ya kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku Dr. Hussein Mwinyi akiwa mgombea wa Zanzibar. Akitangaza matokeo ya uchaguzi huo, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema kura zilizopigwa ni 1822 kati ya wajumbe 1822 za wajumbe wote waliohudhuria, huku kukiwa hakuna kura iliyoharibika. Akizungumza mara baada ya matokeo kutangazwa, ndiye mpeperushaji bendera wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao, Magufuli amesema kuwa kura hizo alizozipata zinampa hali kuwatumikia zaidi wa Tanzania. Magufuli pia amewashukuru wanachama wa CCM waliomdhamini na ambao hawakumdhamini kwa sababu ya kukosa fomu kwa wingi wao walijitokeza kumdhamini. Zaidi ya abiria 80 wakiwemo watalii wameshuka katika kiwanja cha kimataifa cha Abeid Amani Karume Zanzibar kupitia shirika la ndege la Qatar Air Dreamliner A787 mara baada ya kupungua kwa COVID-19 na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kufungua safari zake rasmi nchini humo. Wageni hao wamefika katikati ya kiwanja hicho majira saa 2:30 jana, ambapo walifuata taratibu zote za kiafya zilizokuwepo katika kiwanja hicho. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa uhusiano wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar ZAA Mulhat Yusuf Saidi amesema kiwanja kimeanza kupokea ndege kutoka mashirika mbalimbali ya ndege, na amesema shirika hilo lilisitisha usafiri wake Aprili 9 mwaka huu mara baada ya kuibuka kwa ugonjwa wa COVID-19 ambapo umekumba mataifa mbalimbali, ambapo kwa sasa safari zake zimeanza rasmi. Katika upande wa habari za kimataifa, Rais wa Mali Ibrahim Boubacar Keita mapema leo hii amelihutubia taifa kwa njia ya television akihimiza mazungumzo na wapinzani wake saa chache tu baada ya maelfu ya waandamanaji wanapoipinga serikali kumiminika katika barabara za mji mkuu wa Bamako, huku baadhi yao wakiingia kwa nguvu katika ofisi za televisheni ya umma. Matukio hayo ya Ijumaa yalidhihirishwa kuongezeka kwa uvuguvugu lililompinga rais wa Mali ambaye bado ana miaka miwili iliyobaki madarakani katika taifa hilo la Afrika Magharibi lililodhoofishwa kwa muda mrefu na wagambo wa itikadi kali. Hotuba ya Keita usiku wa kuamkia leo ilichukua picha ya maridhiano siku kadhaa baada ya kujaribu kuwatuliza waandamanaji kwa kuahidi kuifanyia marekebisho mahakama ya katiba ambao matokeo yake ya bunge ya Aprili yalipingwa na baadhi ya wagombea. Waziri wa mambo ya nchi za kigeni wa Ujerumani Heiko Maas ameonya kuwa mauaji ya halaiki kama yale ya Srebrenica nchini Bosnia miaka 25 iliyopita kamwe hayapaswi kutokea tena. Katika taarifa ya kumbukumbu ya mauaji ya wanaume 8,000 na vijana yalifanywa na vikosi vya Serbia ambayo yalianza mjini katika mashariki ya Bosnia kuanzia Julai 11 hadi 25 mwaka 1995. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Ujerumani amesema Srebrenica ilisimama dhidi ya uadhilimu wa uhalifu dhidi ya binadamu katika nchi iliyokuwa Yugoslavia ambao ulifanywa katika miaka 1990. Katika upande wa michezo, klabu ya Namungo leo hii imepata matokeo ya ushindi wa goli 1-0 mbele ya Sahare katika mchezo wa nusu fainali, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Mkwakwani pale Tanga na kuifanya Namungo kutangulia katika hatua nyingine ya fainali ikimsubiri kati ya Simba ama Yanga katika nusu fainali ya pili itayochezwa kesho Julai 12 mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Mwisho wa News Drop, mtazamaji wa Huwa TV, kikubwa tu usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Steve Lutumo na uwe na siku njema.